Na mtazamaji, tutambue uwepo wa Richard Kayombo. Huyu ni mkurugenzi wa masuala ya elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tuko naye hapa studio na yako mengi ambayo tutajifunza kutoka kwake. Karibu sana na tukushukuru kwa kuungana nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam, Sauda alikuwa anajaribu kudokeza kubwa ambalo tunataka kujifunza hapa, nikawa na maswali mengi ambayo bila shaka mtu yeyote anaweza akawa nayo. Sauda, hebu tukumbushe ni hoja ipi?
Hoja ni msamaha wa kodi, lakini ni aina ipi ya kodi inasamehewa na ni kipi katika kodi ile kinasamehewa, ni kodi na ni nani anayesamehewa, na sio kila kodi itasamehewa.
Na nani anayesamehewa?
Umeelewa? Kwa hiyo Mr. Richard hapa atatufafanulia. Wewe ulifikiri kwamba kama ni deni lako la milioni 5 lote linasamehewa limefutwa?
Nimefutwa.
Hapana, kuna vitu ambavyo vitafutwa katika hilo. Kwa hiyo Mr. Richard hapa atafafanua.
Sasa hiyo ndio moja kati ya mambo ambayo yanaweza yakatengeneza maswali na watu wakatafuta majibu. Maanake siku hizi kuna majibu mengi sana uraiani huko na kupitia mitandao.
Sawa sawa.
Wataalamu wako wengi na majibu yapo. Kwa hiyo ukikurupuka unaibuka na jibu ambalo litakuweka matatani. Mr. Richard Kayombo, hebu tupe background ya hatua ambayo mmefikia mpaka kufanya msamaha huu na ni aina gani ya msamaha?
Kwanza labda niwashukuru sana Azam kwa mwaliko huu na pia niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Karibu.
Lakini pia kabla sijaanza kuelezea kuhusu msamaha, pia nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote na hasa walipa kodi kwa kutuwezesha mwaka uliopita ambao uliishia Juni 30 kukusanya jumla ya trilioni 15.5, si haba.
Umesikia Faraja?
Na tunafurahi zaidi tunapoona vielelezo vya matumizi vya pesa hizo kama ndege iliyozinduliwa jana. Hakika tunafurahi. Unapozunguka mikoani huko unakuta barabara zinajengwa kwa wingi, hakika ni furaha ya kipekee.
Hizi trilioni 15 umesema ni katika kipindi cha
15.5 mwaka mzima wa fedha uliopita kuanzia Julai 2017 hadi Juni 2018. Sasa nirudi kwenye mada kuu ya leo ambayo ni msamaha wa riba na adhabu ya malimbikizo ya kodi. Kama ambavyo mnakumbuka, mwezi Machi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikaa na wafanyabiashara kwenye mkutano ule wa baraza la wafanyabiashara ambao unafanyika kila mwaka, na mwenyekiti ni rais mwenyewe.
Ni Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Na dhumuni la mkutano ule mara nyingi ni kusikiliza wafanyabiashara, kuzungumza nao na kupata hoja mbalimbali walizonazo. Na bahati nzuri katika mazungumzo yale walitoa hoja nyingi, na kwa usikivu wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, basi kulikuwa na hoja mojawapo ambayo ilihitaji kufanyiwa kazi. Mojawapo ni kwamba wafanyabiashara wakasema tuna malimbikizo ya kodi, lakini katika malimbikizo hayo yanajumuisha riba na adhabu, na hii iko kisheria, na kwa kuwa kuna adhabu na riba, basi mzigo umekuwa mkubwa, na hivyo inakuwa vigumu hata kuyalipa hayo madeni, na hatimaye inaitishia biashara nyingi kufungwa au biashara kuathirika kwa namna moja au nyingine au kutoongezeka.
Mkubwa.
Sasa katika ombi lao hilo, Mheshimiwa Rais akatoa agizo kwa wizara na sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania kuangalia nini cha kufanya. Bahati nzuri sana, kwa sababu ile jambo ni la kisheria, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mpango akaenda bungeni na pendekezo la kuondoa riba na adhabu kwenye malimbikizo ya kodi ya nyuma, na bahati nzuri sana wabunge wakalipitisha. Na katika msamaha huo ni kwamba ndani ya miezi 6 kuanzia tarehe 1 Julai hadi tumeweka mpaka tarehe 30 Novemba, mlipa kodi mwenye malimbikizo ya madeni ya kodi ya nyuma ambayo yanajumuisha riba na adhabu anatakiwa aombe kusamehewa 100% ya adhabu na riba, sio kodi, adhabu na riba ndio vinasamehewa.
Na riba.
Huko nyuma kulikuwepo na msamaha wa 50%, lakini ilikuwa inategemea, sio kila mtu alikuwa anaipata, lakini hii ni kwa wote wanaostahili, lakini akiomba anatakiwa aombe kati ya sasa Na tarehe 30 Novemba. Sasa akiomba msamaha huo, akishapitishiwa kwamba amesamehewa hiyo adhabu na riba, ile kodi ya msingi ambayo inaitwa principal tax, anao muda hadi tarehe 30 Juni ambao anaweza tuingia makubaliano Juni mwakani tarehe 30 tutaingia makubaliano alipe hiyo kodi kwa awamu.
Juni mwakani sasa, sio?
Kwa hiyo yote ni nafuu, kwa sababu ulikuwa na deni lina riba na adhabu, afu na deni lenyewe pale ulikuwa sasa hivi tunahitaji ulipe. Ndio maana kutoka wakati mwingine tunakuwa tunakamata akaunti za watu, unakuta wengine tunafunga biashara fulani moja na kadhalika. Kwa sasa hivi tunaletea nafuu hii ambayo imepitiwa kisheria kabisa. Kwa cha msingi wananchi wanatakiwa wawai, wachangamkie fursa hii sasa hivi. Lazima uje uombe, usipoomba huu msamaha hutopata.
Aha. Hilo ndio lilikuwa swali langu linalofuata.
Na uombe kwa wakati. Tumesema kuanzia sasa hadi tarehe 30 Novemba ndio wakati wa kuomba.
Novemba.
Sasa sikiliza Mr. Kayombo, swali litakalojitokeza huko mtaani.
Ndio.
Tayari mmeshasamehe na waziri
Hatujasamehe. Msamaha ni baada ya kuomba. Sasa tumesamehe.
Kwa ni lazima
Ni lazima uombe ndio usamehewe.
Msamaha ni lazima uombe.
tumetangaza kwamba tutasamehe, lakini
Sheria imepitishwa ya kuwezesha sasa Mamlaka Mapato Tanzania kusamehe.
kwa lazima niandike
Lazima ujaze fomu maalum ya kuomba ikiainisha kodi unayodaiwa na adhabu iliyopo, ili sasa ukileta kwetu tuifanye kazi, adhabu ile na riba viondolewe 100%.
ya kuomba.
Tubakize kodi ya msingi, alafu tukuingie makubaliano sasa.
Na wafanyabiashara wanajua kabisa madeni yao yalivyokaa.
Wanajua madeni yao.
Isije ikatokea kwamba nasema nisamehewe 10 kumbe huku nina 20.
Wanajua madeni yao, na wale ambao labda bado wanaona kuna utata wanashauriwa wafike katika ofisi zetu kote nchini.
Wajiridhishe.
Wanaweza kafika ofisi za mkoa, ofisi za wilaya, ili wajiridhishe, ili tuweze kuingia makubaliano tukiwa tunaelewa nini wanaweza kupata. Lakini pia niseme kuna makundi mbalimbali. Kuna wale ambao wana madeni ambayo ni ya nyuma kwa ujumla, ambayo tayari imeshatambulika na hawana pingamizi yoyote, wao wanaweza kaja moja kwa moja. Lakini kuna wale ambao tayari walikuwa na madeni hayo na walikuwa wamewasilisha pingamizi, na pingamizi iko katika hatua mbalimbali. Inawezekana pingamizi wameshaileta kwa kamishona mkuu. Kwa wanaoruhusiwa kuleta pingamizi kwa kamishona mkuu kulalamikia labda kuomba kusamehewa riba. Siku za nyuma ilikuwa ni 50%, unaweza kusamehewa, lakini sio kwa watu wote. Kwa hiyo inawezekana bado liko katika, umeleta pingamizi lako liko katika hatua fulani ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kamishona mkuu au katika hatua nyingine yoyote. Cha msingi unaweza ukaondoa pingamizi lako ukaja sasa ukaomba msamaha wa riba na adhabu, unaruhusiwa.
Aha.
Lakini pia wako wale ambao wana pingamizi ziko nje kwenye chombo ambacho kiko nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kuna bodi ya rufaa ya kodi ambayo ni chombo ambacho kiko nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambazo kama ulikuwa umeshindwana na TRA basi ulikuwa unaruhusiwa kwenda kwenye chombo hicho nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, then uamuzi ukifanyika basi wanapata haki yako. Sasa wale ambao umeshapeleka kule lakini maamuzi hayajafanyika, sawa, na hawana pingamizi kuhusu ile kodi ya msingi, basi wanaruhusiwa na wenyewe kuondoa pingamizi kule, alafu waje waombe huo msamaha.
Msamaha.
Asipoondoa pingamizi kule, ina maana pingamizi inaendelea kule. Kwa hiyo ile haliwezi kuhusika na msamaha. Kwa hiyo akitaka aingie kwenye maombi hayo ya msamaha, basi inabidi aondoe pingamizi kule, alilete, ili mradi pingamizi hilo lisiwe limeshafanywa maamuzi. Ndio cha msingi.
Na kama nimemwelewa vizuri Mr. Kayombo, ni kwamba pia pingamizi hilo lisihusu ile kodi ya msingi, ile principal.
Sihusu kodi ya msingi. Kama kodi ya msingi bado kuna ubishani kuhusu kodi ya msingi kwamba ile kodi ya msingi sio sahihi na kadhalika, hilo haliwezi kufanyiwa kazi kwa sababu bado ubishani huko katika ile kodi ya msingi kwamba mlikadiria isivyo, huku ndani hatukukubaliana, wameenda katika bodi ya rufaa ya kodi kule kubishania hilo, inawezekana bado inahitaji maamuzi ya bodi ya rufaa.
Ya bodi ya rufaa.
Yeah.
Kwa hilo litabaki. Kwa hiyo tunashughulika na riba na zile adhabu tu.
Yeah.
Sauda, umeelewa?
Nimeelewa.
Na
Sasa najaribu kufikiria taarifa nimeipata ama nimechelewa kuipata.
ndio.
Mara tarehe 30 Novemba imepita.
Ndio.
Ina maana tayari msamaha huo nimeukosa, ama kuna njia nyingine inaweza, kuna muda fulani tena mtaongeza kwa baadhi ya watu ambao watakuwa walichelewa kujaza fomu hizo.
Bahati nzuri jambo hili kama nilivyotangulia kusema limepitishwa kisheria na sheria imetamka kabisa miezi 6 ya kuomba.
Kwa baada ya hapo imekula kwako.
Baada ya hapo Usipochangamka, tunajaribu kutoa taarifa kadri inavyowezekana. Ndio maana leo niko hapa kuzungumza na Watanzania wanione, waelewe, waulize maswali. Kwenye vyombo mbalimbali vya habari tunatoa matangazo, kwenye mitandao ya kijamii tunatoa matangazo, na tutaendelea kufanya hivi miezi hii yote kuhakikisha kwamba watu wanasikia na wanachukua hatua. Endapo miezi hii itapita hujachukua hatua, basi wewe umechagua kutoomba msamaha.
Ni kwa namna gani mnajaribu kufanya zoezi hili liende kwa wakati na kupunguza foleni? Mara nyingi TRA inapotokea issues kama hizi kunakuwa na wimbi kubwa la watu. Ufanisi ukoje pale ili watu waendelee kuja kujisajili kama hivyo, kuendelea na shughuli nyingine za kibiashara zao? Maana kuanzia asubuhi hadi jioni mtu anaweza kaa sehemu moja na subiri foleni la kujaza fomu. Kwa namna gani zoezi hili linafanyika haraka haraka?
Bahati nzuri tumejipanga, mameneja wetu na maafisa wetu katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya wamejipanga kuwapokea walipa kodi hawa. Na bahati nzuri form zenyewe ziko kwenye mitandao, mtu anaweza aka download kutoka kwenye website yetu, akajaza, akaja na vielezo vyake, akasikilizwa. Tumejipanga. Tunachoomba tu wananchi wasisubiri dakika za mwisho. Imezoeleka watu sasa hivi tunawaambia hivi, huu ni mwezi wa 7, itaingia mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Ikibaki wiki moja watu ndio wanamiminika kuja pale. Wakimiminika kuja, wakija wengi kwa wakati mmoja, maana yake inaita changamoto sisi kuwahudumia na wao wenyewe watapata shida. Kama tumeona kwenye kodi za majengo na vitu vingine, watu wanasubiri dakika za mwisho. Lakini pia kama ni mlipa kodi kweli mwenye nia ya dhati, changamoto ya kuja kujitokeza ukija mwisho, maana yake ni kwamba ule muda wa kulipa ile kodi ya msingi itakuwa imebaki, utabakiza muda mfupi zaidi, kwa sababu haitakiwi kuzidi tarehe 30 Juni mwakani.
Utakosa.
Kwa hiyo ukija sasa hivi ina maana kwa sababu karibu mwezi wa 7 unaisha huu, utabakiza miezi 11. Kwa hiyo una uwezekano wa ile malipo ya awamu yale ya kodi ya msingi ukapata miezi 11. Wale ambao walishakuja wamepata mwezi Julai, kwa hiyo wamepata miezi yao 12. Kwa hiyo unapochelewa kuja unajichelewesha mwenyewe, kwa sababu ina maana ile installment yako itakuwa ni kubwa, kwa hiyo mzigo utakuwa mkubwa kwako. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uchungu kweli, ana nia ya kulipa, ni vizuri akajitokeza sasa hivi akafaidika na msamaha, lakini vile akapata muda mrefu wa kulipa ile installment zake.
Ni kwa namna gani sasa katika makubaliano hayo ambayo mnafanya na wafanyabiashara ataruhusiwa kulipa? Yeye mwenyewe ndo atachagua kwamba mimi nilipe kwa installment, kwamba kiasi hiki ninaweza nikalipa, ama nyinyi TRA ndo mnamwambia kwamba utalipa kwa kiasi hiki, ama kunakuwa na mutual agreement kati yako wewe, kati yenu nyinyi na wafanyabiashara?
Ni makubaliano ya pamoja, tutasikilizana, tutaangalia uhalisia, deni ni kubwa kiasi gani, na tukishaangalia deni ni kubwa kiasi gani, tunaangalia cash flow yake ikoje, uwezo wake wa kulipa ukoje, alafu tunaingia makubaliano ili aweze kulipa. Lakini sisitize tu jambo moja, deni hilo ndio atalipa kwa awamu. Lakini kama kuna kodi za sasa hivi, kwa mfano kuna kodi za mwezi wa 7, hizo ataendelea kuzilipa kama kawaida. Ambacho kitalipa kwa awamu ni zile kodi za limbikizo ambazo za nyuma, ambalo watakuwa wameondoa riba na adhabu, kwa hiyo inayobaki pale ni anatakiwa alipe kwa awamu.
Ni deni.
Ya sasa hivi ambayo ni kadi, kwa mfano kama kuna kodi VAT, kuna sijui kodi za mapato zinazohusu kipindi hiki zitakiwa zilipe kwa wakati. Zile za nyuma ndio za kulipa kwa awamu.
Kwa mantiki hiyo ina maana atalipa huku na kule atapunguza kidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo nimesema tunaangalia uwezo wake na muda uliopo ili tuweze kumpangia. Utalipa miezi 6, utalipa miezi 11, utalipa miezi 5, utalipa kwa miezi 7. Kwa mfano kama mtu anadaiwa kiasi kidogo tu, hakuna haja kuweka muda mrefu wa kulipa kwa sababu amount yenyewe ni ndogo. Kama ni amount ni kubwa,
Lakini sasa atakuwa analipa huku na huku, itategemea na nani yake.
lakini hata kama tumeleta nafuu, kwa sababu utakuta riba na adhabu ukishaviondoa, ina maana mzigo ule umepungua.
Umepungua.
Ukishapungua ina maana anapata nafuu sasa, anaweza kulipa kidogo kidogo bila shida.
Nani anahusika na huu msamaha? Maana tunamzungumzia mtu fulani hapa, na wafanyabiashara wako wengi. Kila mtu anajiuliza nahusika?
Mfanya biashara yoyote ambaye ana malimbikizo ya deni ya kodi, lakini kodi zifuatazo ni kodi zile za ndani ambazo za mapato ya ndani ndio zinazohusika.
Yeyote.
Ziko kodi ambazo hazihusiki. Kwa mfano kodi za majengo hazihusiki na msamaha huu. Kodi za Kodi za majengo hazihusiki na msamaha huu.
Kodi za majengo.
Kodi nyingine ambayo haihusiki na msamaha huu ni kodi zile zinazohusika na masuala ya forodha. Maana hizo kodi za forodha Zinasimamiwa na sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo iko nje ya uwezo wetu kama nchi kutoa msamaha wa aina yoyote. Hizo ziko nje ya uwezo wetu, hizo hazitohusika. Kwa hiyo mtu ana malimbikizo ya kodi yake yanatokana na forodha, ameagiza mzigo kutoka nje, amefanyaje, hizo hazitohusika na msamaha huu. Lakini pia nitahadharishe jambo moja kwamba wapo wengine ambao wana kesi za kijinai zinazotokana na masuala ya kodi au udanganyifu. Kwa mfano waliotumia risiti fake, hao msamaha huu kidogo utawapita pembeni kwa sababu wana kesi za kijinai, wana udanganyifu kwenye masuala haya ya kodi. Kwa hiyo hao hatutowahusisha kwenye swala hili la msamaha kwa sababu wana masuala mengine ya kijinai, ya kisheria ya kushughulika.
Ya kisheria.
Kwa hiyo tunahitaji yule mtu kweli ambayo kodi halali ambayo anatakiwa kulipa, tumekubaliana, lakini mzigo ulikuwa umeongezeka kutokana na adhabu na riba, maybe alichelewa kulipa, maybe alitafsiri vibaya sheria, maybe alikuwa na changamoto za kimapato kwenye biashara yake. Kwa sababu nia yetu ni kwamba biashara ziendelee kufanyika, watu wafanye biashara zao, wasifunge biashara, wapate nafuu, kwa sababu hii ni nafuu inakuja kufanya biashara, ili mtu asifunge biashara, mtu asipate hofu, mtu asifikirie sasa, inabidi sasa mzigo umekuwa mkubwa, inabidi nifunge biashara. Sio nia yetu. Kwa mfano hata siku za nyuma tulipokuwa tunakamata akaunti kwa sababu ya deni au tunapokamata tunafunga biashara ya mtu, maana yake ni kwamba kipindi hicho ina maana hawezi kuzalisha.
Hawezi kuingiza.
Kwa hiyo ina maana kodi sasa hivi hawezi kulipa. Pale anawafanya kazi amewaajiri, ina maana inabidi afike mahali awaachishe kwa sababu ana mzigo wa kodi, alafu inabidi awalipe na mishahara wakati hawazalishi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nia ni kufanya biashara ziendelee kufanyika. Wanaweza kwenda kufanyika, maana yake ajira zitakuwepo, na wakipata wenye ajira, wakipata mshahara wanaenda kutumia. Wakitumia kuna mzunguko mzuri wa pesa unaendelea hapo. Kwa hiyo na yeye anaenda kufanya biashara na wengine na wengine, ana suppliers wake, ana watu wanaowauzia, ana wateja wake wanaowauzia bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo biashara ziendelee kufanyika, ndio lengo kubwa la msamaha huu.
Tunakushukuru sana kwa maelezo na ufafanuzi wa kina. Sauda, hapa sasa kitakachokuja kutokea yataibuka malalamiko
Kwamba
kwamba msamaha ni mdogo.
lakini ni mkubwa kwa watu ambao walilimbikiza muda mrefu na
Ukumbuke miongoni mwa misamaha iliyotokea wakati wa bajeti ni pamoja na kuondolewa kwa VAT zile taulo za kike.
Za kike ndiyo.
Sasa hoja ikaibuka kwamba zigawiwe bure. Yaani hata hujaenjoy ule msamaha unaanza kudai.
Madai mengine.
Unajua, kwa ufupi changamoto iliyopo kibinadamu au wananchi kwa ujumla, mara nyingi unajua kukusanya kodi niseme jambo gumu kidogo, ni dunia nzima. Nadhani mnatambua hata kwenye vitabu vitakatifu kuna watu walimtega Yesu pale na nini kulipa. Unajua umepata pesa yako alafu upunguze ukalipa, watu wanapata ugumu, watu wangependa vitu, lakini watu watambue kwamba hakuna nchi iliyoendelea duniani bila kulipa kodi.
Upunguze ukali.
Hakuna nchi duniani bila kuchangia. Mbona tunajenga misikiti, tunajenga makanisa kwa kuchanga? Sasa mbona unajenga nyumba yako kwa kulimbikiza kidogo kidogo mshahara wako na kadhalika. Sasa na nchi kwa ujumla ni kama, chukua nchi kama nyumba yako. Unataka maendeleo, unataka upite barabara nzuri, unataka uruke na ndege kutoka mahali sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unataka upite mahali gari yako usikutane na matope, usikutane na madimbwi. Hatuwezi kufanya hayo bila kukusanya kodi. Ndio maana sisi ambao tunafanya kazi tunakatwa kila mwezi na inaenda mahali panapohusika, vitu vikifanyika.
Ushukuriwe mfumo ulioamua utaratibu wa kukata kila mwezi mapato ya mfanyakazi, vinginevyo kungekuwa na kundi kubwa la
Moja kwa moja.
Na ndio maana tunachokifanya sasa tunajaribu kadri inavyowezekana kuzungumza na wananchi watambue kwamba kulipa kodi ni wajibu, sio adhabu.
wakwepaji.
Watu wasione kwamba wananyang'anywa pesa, wasione kwamba pesa inachukuliwa, waone kwamba wana wajibu wa kuchangia. Tufike mahali watu waone kwamba ni fahari kulipa kodi na sio adhabu. Watu waone anayelipa kodi ni mjanja na sio mshamba. Siku za nyuma ulikuwa ukiona mtu analipa kodi anaonekana utalipaje wewe?
Shamba mwoga wewe.
Unaonekana wewe mwoga wewe, iko namna. Tunataka mtu aone kwamba ajisikie fahari, nimelipa kodi yangu, nimeona, nimefurahi, nimefanya hivi, kodi yangu imenunua ile ndege, na mchango wangu pale kwenye barabara ile.
Ni fahari kulipa.
Unaona?
Kuna wale watendaji ambao mlikuwa nao ambao sio waadilifu, walikuwa wakipita katika biashara za watu na kukusanya Kodi ambayo sio halisia.
Ndio. Ndio.
Wale bado wapo mnao? Na wale wafanyabiashara ambao waliwahi kukumbwa na kadhia hiyo mnawachukuliaje?
Hakika kuna hatua kubwa zimechukuliwa kwa watumishi ambao sio waadilifu. Baadhi yao wameondolewa kazini, wengine wako kwenye hatua mbalimbali za kinidhamu ndani, wengine wamepelekwa kwenye vyombo vingine ambao wamethibitika labda wamehusika na rushwa, wamepelekwa TAKUKURU kufanyiwa kazi. Lakini niseme tu kwamba ni swala ambalo serikali hii na uongozi mzima wa Mamlaka ya Mapato Tanzania unalisimamia kikamilifu, na ndio maana pale kwetu sio tu tunategemea vyombo vingine, tunayo idara mahususi yenye mkurugenzi na timu nzima ambao kazi yao ni kusimamia maadili. Idara inaitwa idara ya mambo ya ndani, inashughulikia maadili ya watumishi. Inapotokea fununu ya jambo lolote linafanywa uchunguzi, ikibainika ukweli, yale ya kinidhamu yachukuliwa ni kinidhamu, yale ambayo ni ya kijinai yanapelekwa kwenye vyombo vingine kufanyia kazi, na wale ambao wanabainika wanaondolewa kazini. Kwa hiyo tunaichukulia serious kiasi hicho. Na ukija upande wa, kwa mfano, umeona nadhani viongozi wamekuwa wakiwasilisha fomu za mali wanazomiliki wao na familia zao, viongozi. Sisi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni watumishi wote. Unawasilisha fomu ya nini unamiliki wewe na familia yako, zinahifadhiwa. Pale inapotokea fununu tunalinganisha kwamba wewe ulichokisema ni hiki, tunajua mshahara wako ni huu, una kipato kingine cha ziada kiko wapi? Na unalinganisha ulicho nacho na kinachosemwa, kithibitika basi unaweza utakiwa kujieleza kwamba hivyo vya ziada vipatapataje wakati pato lako ni hili na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi linafanyiwa
Umesikia?
Sasa sio kwamba huruhusiwi kuwa na pato la ziada
kazi kamilifu na kwa dhati. Haukatazwi kuwa na pato la
Unaruhusiwa.
au katazwi,
ziada. Cha msingi wakati wa kuwasilisha fomu zako ueleze kwamba labda nina biashara sehemu fulani, nina pato hili, mke wangu au mume wangu anafanya shughuli hii.
tujue
Kwa hiyo ili inapotokea kwamba unaambiwa una nyumba mbili tatu, sema hii tumejenga, tumechukua mkopo, unaona hii mke wangu anafanya biashara hii, tumeipata hivi, ikuwe na vielelezo vya kuelezeka.
pato la vitumbua hili
Haukatazwi, cha msingi uwe na maelezo, lakini vikiwa havina maelezo basi hapo ni jambo lingine.
ya kujiridhisha. Nikushukuru sana Kayombo. Muda wetu si rafiki sana. Naomba hoja mbili tu zijibu labda kwa ufupi.
Sawa sawa.
Moja ni kuhusiana na swala la makadirio ya kodi. Kumekuwa na malalamiko kwamba, na hasa katika mkutano ule ule wa wafanyabiashara na Mheshimiwa Rais, kuna mtu mmoja alisimama akasema kabisa kwamba ana mzigo kwa bandarini umekadiriwa, yani umezidi, yani mpaka mtaji, yani akilipa manake mzigo mnabaki nao na kila kitu.
Sawa. Ndio.
Hiyo moja.
Sawa sawa.
Ya pili, Watanzania sasa hivi wamehamasika kulipa kodi, nikiwemo mimi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini changamoto inakuja kwamba kumekuwa na mtawanyiko wa madirisha ya kulipa kodi kiasi kwamba inawakatisha tamaa, inawachelewesha, au mambo mengine hayajulikani. Hivi hii kodi namlipa nani? Mbona ningetamani kulipa, mbona nimeshikwa hivyo? Naomba wajibu haya kwa ufupi tu. Moja hilo na
Nikianza la kwanza la makadirio. Makadirio kwanza niseme wananchi watambue kwamba wana haki. Walipa kodi wana haki. Ukikadiriwa, usiporidhika na makadirio, una haki ya kulalamika. Ni haki ya msingi kabisa na iko wazi. Na bahati nzuri ni hapa nimetembea na mkataba wa huduma kwa mlipa kodi.
kwa mteja.
Mkataba huu wa huduma kwa mlipa kodi unaainisha haki za mlipa kodi. Mojawapo ni haki ya kulalamika pala anapoona kwamba hajatendewa vema. Hajatendewa vema vipi? Mojawapo kwenye makadirio. Makadirio naona sio sahihi au yamezidi. Leta vielezo vyako, utasikilizwa, yatapitiwa upya. Inawezekana ofisa aliyekadiria alipitiwa au alitafsiri vibaya. Mtu wa ngazi ya juu yake atapitia na hatimaye
Na haya malalamiko nayaleta TRA.
unaita TRA. Kwa mfano kama makadirio, tuseme tuanze kwanza na makadirio kwa upande wa forodha. Yametokea forodha, bahati nzuri siku hizi unawasilisha nyaraka kwa njia ya mtandao. Unasema makadirio hayo sikubaliani nayo, kwa mfano mzigo wako umekuja sikubaliani nayo kwa sababu bei niliyonunulia ni hii hapa, kielezo ni hiki hapa, unaambatanisha, unatuma. Unaona, kama kielezo kimetosheleza, unaona basi itafanyika marekebisho. Kama kuna mahali labda umepotoka wewe na tumeridhika kwamba makadirio yako sahihi, tutakueleza kwamba makadirio yako sahihi kwa mujibu wa taarifa hii na hii na hii na hii na hii na hii. Tunaenda. Kama ni kodi zingine hizi za mapato, basi Endapo kama tuseme umeenda katika mkoa wetu wa kikodi wa Kinondoni au Ilala au Mbeya au Dodoma, tunashauri ukiona kwamba makadirio uliyokadiriwa sio sahihi au kwa mujibu wa taarifa ulizonazo sio sahihi, basi una haki ya kwenda kwa meneja wa eneo husika. Kwamba meneja, naomba makadirio yangu naona hayako sahihi, naona kama yamezidi, mapato yangu ni haya, vielezo vyangu ni hivi, itaangaliwa na utapewa haki yako. Na kama upande wetu tuko sahihi, tutakupa maelezo kwa nini tumefikia makadirio hayo, ili utoke pale ukiwa umeridhika. Kama yako sahihi, utoke ukiwa umeridhika, umepata maelezo ya kutosha. Kama hayako sahihi, yapitiwe upya, yafanyiwe marekebisho. Kwa hiyo ni haki ya msingi kabisa. Na niwape tu taarifa nyingine kwamba hivi karibuni tutaanzisha kituo hapa Dar es Salaam na tutaenda na mikoa mingine cha kusikiliza walipa kodi wenye malalamiko ya aina mbalimbali ikiwemo makadirio yenye matatizo. Kwa hiyo kituo hicho kitakuwa katikati ya jiji na wananchi wataruhusiwa, wala ambao wana malalamiko juu ya masuala ya kodi, wana mapendekezo, wana maoni, kuja pale kujieleza kwa uhuru kabisa. Kama ambavyo unaingia benki, wanaingia kwenye ofisi yote pale ambapo unaweza kuweka maelezo kwa uhuru kabisa. Kituo hicho nia yake ni kuwasikiliza walipa kodi waweze kupata haki yao, waweze kujieleza kwa uhuru zaidi. Nia yote kwa hiyo. Lakini tuende kwenye swala la pili kwamba umesema kuna mtawanyiko wa madirisha ya kulipa kodi.
Mtawanyiko wa madirisha ya kulipa kodi. Watu wangetamani kuona kitu inaitwa one stop center.
Hakika hilo lilikuwa ni lalamiko kubwa kwa wafanyabiashara maeneo mengi, na hata kwenye mikutano mingi ambayo nimehudhuria wafanyabiashara wamekuwa na lalamiko hilo. Kwa mfano, wanasema kuna ofisi mbalimbali za serikali zinazokusanya mapato mbalimbali au tozo mbalimbali ambazo zinamhusu mfanyabiashara huyo huyo mmoja.
Mmoja.
Kwa nini zisitozwe mahali pamoja afu serikali igawane? Hilo niseme linafanyiwa kazi, na hivi karibuni kama ambao umesikia kuna andiko moja limetoka linaitwa Blueprint ambalo limekusanya masuala mbalimbali yanayohusu wafanyabiashara ikiwemo hilo la kuwepo na maeneo mengi ya kwenda kulipa. Kwa sababu mfanyabiashara anacholalamika ni kwamba mimi nafanya biashara fulani, alafu natakiwa niende kwanza niende nikapate tini TRA, nipate leseni ofisi fulani, nikalipe kibali sehemu fulani, kibali kitu fulani. Kwa hiyo unakuta una ofisi karibu labda 10, 12 za kwenda kulipa tozo mbalimbali.
Za kutembelea.
Huo muda ambao unaenda huku na huku, na bahati mbaya unaweza usifanikiwe kwa siku hiyo hiyo, unapoteza muda ambao kufanya biashara yako. Serikali imelisikia na inalifanyia kazi. Na kwa mfano mdogo sana, kuna baadhi ya vitu vimeanza kufanyiwa kazi. Mfano mdogo sana, kwa tozo za pale bandarini. Zamani walikuwa ukishakadiriwa kodi, sawa? Ukishakadiriwa kodi na ukailipa kodi yako, sasa unaenda sasa ofisi ya bandari kwenda kushughulikia kupata gharama za bandari za kulipa ile wafeji, alafu na yenyewe inakuchukua mimi siku nzima au zaidi ya siku nzima, alafu naenda kulipa. Siku hizi hilo kwa kuanzia kuonyesha mfano kwamba hii inawezekana, imerahisishwa. Unapolipa kodi yako ya mzigo ulioleta pamoja wafeji unalipa hapo hapo kwa pamoja. Kwa hiyo uende ofisi mbili tena, unaenda ulipa tu TRA umemaliza. Kwa hiyo sisi huku kule tunagawana wenyewe kwa utaratibu ambao tumejiwekea. Kwa hiyo hawahangaiki kwenda ofisi mbili. Kwa hiyo inawezekana, na kuna utaratibu bado unafanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba mambo mengine yanafanyika. Hata kuleta kodi ya majengo na kodi ya mabango TRA ni njia mojawapo kwamba badala ya kulipa kule kule na kwingine zilipwe mahali pamoja. Ni kwa sababu nia ni kupunguza muda ambao mfanyabiashara anazunguka katika ofisi mbalimbali kulipa, kwa sababu serikali ni hii, pesa zote zinaingia serikalini kwenda kufanya kazi ya kujenga nchi, kufanya vitu mbalimbali kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo limechukuliwa kwa dhati kabisa.
Na bila shaka tutayaona hayo mabadiliko. Ikiwa mifuko ya hifadhi ya jamii imeunganishwa, bila shaka one stop center kwa kodi si jambo kubwa sana.
Naam.
Sawa sawa.
Nikushukuru sana Richard Kayombo, mkurugenzi wa masuala ya elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Asante kwa kushiriki nasi, asante kwa elimu uliyotupatia.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Bibia hapa ni mfanyabiashara, kwa hivyo lakini biashara yake mpya hajaanza.
Mfanyabiashara wa nini?
Umeshaanza kulipa kodi?
Mfanyabiashara wa nini?
Mbona unakwepa?
Mlipa kodi, wewe ni mlipa kodi kwa sababu kwenye mshahara wako unakatwa kodi.
Mimi nalipa kodi kwenye mshahara
Nakushukuru, nawashukuru walipa kodi
Kwa hiyo ile
bila
wote.
biashara ulioniambia ni ya
malalamiko yoyote, na kwa sababu nimeona Dreamliner nitapanda ile kitu, nitapanda, nitaanza kudunduliza nipande
Sawa sawa.
unahitaji kudunduliza, tunahakikisha bei ni friendly.
ili bei ni friendly.
Itakuwa rafiki.
Lakini si inabidi ukate kabla ya.
Kata mapema, piga ruti na enjoy.
Mr. Kayombo amesikia ombi letu, haina shida.
Nakushukuru sana Kayombo. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi Morning Trumpet.
Asanteni sana.
Tunakwenda mapumziko.